Lakini yuko na mwenza shabiki. Bwana ndugu yangu vipi?
Poa kabisa bro.
Kama kawaida.
Niko vizuri na raha sijawahi kuiona na sidhani kama nitalala leo. Naweza kukesha leo mpaka kesho kutwa bila kulala.
Usingizi hauwezi kuja.
Hawezi kuja kwa ushindi wa leo. Kwa magoli yaliyopigwa kideoni. Mpira wa leo uliopigwa leo ni mkubwa sana babu. Huu mpira wa leo uliopigwa haujawahi kupigwa toka dunia hii imeanza kuumbwa.
Acha masiala.
Kabla hata Adamu na Eva hajaumbwa, mpira uliopigwa leo.
Hata Barcelona ile akina Xavi akina Iniesta.
Mpira wa leo ukimwona mtu kama Mzamiru Yassin is like Xavi Hernandez amezaliwa Tanzania. Superb sana, he was the best player for me today. He was man of the match for me today. Kadeliver kila kitu ambacho stahili kutoa. Angalia kila mchezaji ambao ameweza kumuingiza Juma Ramadhani Mgunda amelipa. Ameanza naye mfumo wake wa 4-2-3-1, 4 backs 4, katikati viungo wawili. Pair ya Mzamiru Yassin pamoja na Jonas Mkude was very superb today. Kila mpango ambao ulikuwa umeandaliwa dhidi yetu sisi uliweza kuishia pale katikati. Wale ni kama malaika wameshushwa na Mungu kuja kuinyorosha Simba leo.
Wanasema kwamba Simba leo kakutana na mtelezo kama ganda la ndizi hivi, yani timu kama ilikuwa kitonga hivi.
Unapozungumzia Mtibwa ni mojawapo timu bora sana Tanzania. Was the best na ni timu ambayo ina very talented players. Lakini pia Mtibwa ndio timu pekee ambayo kwa sasa hivi ina kiwanda cha uzalishaji wa wachezaji. Hata hao unaona hizi giant teams za Simba na Yanga, wachezaji wote ambao ni key player wengi ni mazao ya Mtibwa. Mtu kama Mzamiru Yassin ni mzao wa Mtibwa. Mtu kama Shomari Kapombe ni zao la Mtibwa. Ukienda kwa upande wa Yanga, Dickson Job ni zao la Mtibwa. Ukienda kwa upande wa Shomari Kibwana Shomari ni zao la Mtibwa. Kwa hiyo Mtibwa in general ni kiwanda complete cha mpira Tanzania. Kwa hiyo unaposema nimekutana na timu ambayo ni mtelezo, unaikosea heshima Mtibwa.
Ndugu yangu subiri. Ndugu yangu, wewe umeionaje leo Mtibwa? Ndugu yangu anakuambia hakukutana na timu mtelezo kama wananchi mnavyosema.
Ni timu kubwa sana.
Unajua ngoja kwamba
Kwanza mbona kinyonge kwanza? Mbona mikono, mbona umekunja mikono kwanza?
sijaridhishwa na matokeo, ndio maana nimekuwa kinyonge.
Kwa nini? Kwani ulikuja leo unategemea nini hapa?
Nitegemea nione mpira mzuri, lakini nimeona mpira mbaya.
Mpira mbaya ndugu yangu akwambia hajawahi kuona mpira uliopigwa hapa dunia toka iumbwe.
Wewe mwenyewe si unaona? Hakuna mpira design ile dunia hii. Mpira wa kadi nyekundu za mchongo, mpira wa offside za mchongo, magoli ya kwenda kwenda tu, yani mtu amezidi offside kabisa, typically unaona kabisa hiyo offside, lakini mtu anaachiwa anafunga. Refa anaweka kati.
Kama goli la nani?
Kadi nyekundu.
Kama goli la nani?
Sikashinda Sako.
Goli la nani?
Pasi imetoka kwa nani?
Kaka.
Kashinda Sako, pasi imetoka kwa nani? Mohamed Hussein kakaa peke yake kabisa, kama mtu anataka kuvaa koti asikia baridi, kakaa namna hii.
Kaka.
Anasubiria pasi. Kapoa pasi, kaweka, kamwekea Sako, Sako anafunga goli rahisi kabisa.
Acha uongo. Usidanganye watu.
Goli la offside ya wazi.
Usidanganye watu.
Goli la offside.
Ya wazi kabisa.
Usidanganye watu, kila mtu ameona. Hata waandishi wa habari walikuwa uwanjani wameona, la kushangaa tu.
Labda wewe kwa sababu
Magoli yote yamefungwa leo ni magoli halali kwa wakati sahihi, kwa mtu sahihi, kwa sehemu sahihi, kwa timu sahihi. To me, referee was very poor performance today. Alikuwa na poor performance katika kusimamia sheria 17 za mchezo. Kanyima goli zangu mbili za wazi, wewe hujaona? Kanyima penalty ya beki wao mmoja ameshika ndani ya boksi, nimenyima penalty. Lakini penalty ya Mzamiru Yassin, Mzamiru Yassin amegain momentum, kachukua mpira kutoka kwa Sako, kachukua mpira kutoka kwa Chama, kaingia nao katikati, kamchambua beki, amesahau majukumu yake ya kuwa kiungo mkabaji wa chini, kama vile Haaland, kaingia katikati ya boksi, kafanywa madhambi pure. It was very clear penalty, tukanyima penalty ya pili.
Sako amefanyaje? Sako kamche.
Shambulio huyu hajaona shambulio la Sako limeanzia katikati.
Bro, huu ni mpira kareti tunacheza. Huu ni mpira kareti.
Kwani kuna mchezaji kacheza karate leo?
Sako hujamuona Sako za kareti? Kipa paka anatoka.
Huna jipya.
Ni michongo. Kipa kacheza gula kifua kabisa, kipa paka anatoka anataka kuzimia pale uwanjani.
Huna jipya.
Acha masiala.
Hujaona kaka?
Huna jipya, huna jipya.
Tutawakosa watu kwa staili kama hii.
Huna jipya.
Ile ilikuwa kadi kabisa. Refa ile inabidi ampe kadi yule.
Huna jipya wewe, huna jipya.
Lakini umeona nini?
Huyu angalia mchezo wa leo ilinganisha na mchezo wa jana wa mchongo. Yanga jana wamepewa penalti ya mtu ameshika katikati ya dimba. Inawekwa penalti.
Penati ya wapi kaka? Penati ya wapi?
Kama Yanga singesaidiwa na refa jana, angetoka pale sifuri, angetoka na pointi moja moja.
Penati ya mchongo ipi kaka?
Yanga hashindi bila mchongo, ana makando kando mengi.
Na wewe bila watu kupewa kadi nyekundu, kucheza na watu pungufu, usingepata matokeo haya kaka. Acha kujigamba kwa matokeo mabovu. Mpira mbovu, kadi nyekundu za mchongo, lafu kibao mnacheza nyinyi, kadi wanapoa Mtibwa.
Nikuulize swali. Nikuulize swali. Nikuulize swali. Nikuulize swali. Kabla ya kadi nyekundu tulikuwa tushafunga goli ngapi?
Nini?
Goli la kwanza umeshinda, goli halali tumeliona.
La pili, uliza, jibu swali, jibu swali.
Goli la pili offside, refa hajaweka, kawapa. Unamtoa mtu mchezoni. Wewe ushatoa offside ya mchongo.
Jibu swali.
Mimi nikikaba hata kama nimekaba sahihi, baadaye nitahisi kama nimekaba nimekosea.
Kabla ya kadi nyekundu.
Inabidi nikae tu.
Haya.
Wewe mtu ushapatikana offside ya mchongo kabisa.
Mwandishi,
Bado unaendelea mtu kucheza mpira.
nimridhishe kwa sababu watu wasema hivi, mjinga mpe cheo.
Unapata wapi muda wa kucheza mpira?
Mjinga nimridhishe.
Na ndio wewe cheo umepata.
Sikia, kabla ya kadi nyekundu tulikuwa na goli mbili. Basi leo nimeshinda goli mbili.
Goli mbili.
Goli mbili za wapi?
Nimeshinda leo.
Goli mbili za wapi?
Kabla ya kadi nyekundu nilikuwa nimeshinda goli mbili. Basi leo nimeshinda goli mbili.
Na bila kumpiga teke kipa, teke la kifua.
Kwani ilikuwa goli? Ilikuwa goli ile.
Mazambi reality kabisa, mtu kadi nyekundu.
Si mchongo hapa.
Mpe kadi, seti kadi nyekundu kabisa ile Sako. Mpaka kipa kazimia.
Aliyeumizwa ni Sako, aliyefanywa madhambi ni Sako.
Kipa kazimia. Yeye ndio kafanya, yeye ndio kafanya.
Kipa kazimia.
Yeye ndio kafanya kitendo kile cha kumgonga mtu kwa nguvu ndo akakimbilia kwenye nyavu.
Kumbe kipa alizimia ise. Ndio maana alitoka.
Kipa salikuwa kipa hali mbaya kabisa pale, unaona mtu anataka kufariki rafiki yangu yule.
Kaishiwa.
Haujaona kaka? Kipa anataka kufariki, mtu anataka kufariki pale kabisa, mtu kapigwa teke la shingo, baada ya umbebe Sako anakimbilia kwenye nyavu ifanya naye kaumia.
Yaani wewe kwa Simba, yani yeye kwa Simba hii ya moto alitaka mimi ni feri.
Mchongo. Tunaona kila siku Simba wanacheza rafu. Tunamuona Chama kila siku anakanyaga wachezaji wenzake, reality kabisa. Anakanyaga, anataka kuwavunja kabisa. Kasha kanyaga wachezaji wetu wa Yanga zaidi ya mara mbili. Huyu Chama unamjua wewe Chama?
Mechi ya leo
Chama.
Kaa anasifiwa Chama, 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 ila mchezaji mbovu, hana akili.
ilikuwa Yanga. Chama mmoja ni sawa na Aziz Ki 500,000.
Nakwambia.
500,000.
Chama mmoja ni sawa na Aziz Ki 500,000. Umeangalia mchezo hapo kama kweli kwa uwanjani.
Kwa kukanyaga watu, kukanyaga watu miguu yao.
He was very best performance. Chama is a worldwide classic player.
Kwa kukanyaga watu miguu yao.
Ukimchukua Chama unatoa kopi za Aziz Ki 500,000. Ndio Chama huyu mmoja. Angalia, he was very genius in football. Chama hakuna kama Chama.
Cha kumaliza na cha kuongeza.
Tulia wewe, Chama yafanya nini?
Ngoja nimalizie. Ngoja nimalizie. Ah, samahani, ngoja nimalizie. Mimi ninachosema tu, mimi kama mwana Yanga nimemiss Dube. Asante.
Kamisi Dube.
Yeah, tuliko sisi unajua alitufunga goli moja kuna ligi.
Kwani Dube alifanya nini?
Na nakupa sasa takwimu. Tangu ligi hii ianze. Tangu ligi hii ianze Tanzania bara, Prince Dube katufunga juzi, ndio mara ya kwanza. Ishike hiyo. Tangu ligi hii ianze, ligi hii ya Tanzania bara, Prince Dube ndio kwa mara ya kwanza anaifunga Simba juzi. Ilikuwa ni goli clear na hatukulaumu. Tulizidiwa kwa upande wa kiufundi, tukazidiwa katikati, fullback ya kulia na tukazidiwa forward hazikuwa na marking, tukafungwa. Na hatujapiga kelele na referee alikuwa very clear. Lakini to me for today it's my time to shine. It's my time to enjoy. Unaona vizuri? Ni mechi ambayo nimecheza vizuri, kuna kiwango kikubwa, kuna performance ya hali ya juu. Hii mechi hii hatukuitendea haki kulipa kiingilio shilingi 5,000, 20,000, 15,000. Hii mechi mpaka tulipie dola paundi milioni 5 kuja kuangalia hii mechi.
Bwana, shukrani.
Funga Simba kafanya sherehe. Yaani jamani, yaani Simba tufunga kwa sherehe. Wanatakiwa wewe unaona afa ya Azam.
Rais kafanya sherehe.
Wangetakiwa washinde kwenye shirikisho waende katika hatua makundi ndio wafanye shughuli kama ile pale. Yaani Simba tu kumfunga Simba kwa bahati mbaya na kwa kumuotea sababu timu ilikuwa haijakamilika. Bonge la pato amefanya. Lakini nasemaje sababu Simba timu kubwa. Mimi nasema na kwanza tunamshukuza Chama leo. Chama kafanya vitu vikubwa sana. Ushindi wa leo mkubwa sana kasema Chama. Sana Chama vitu vikubwa sana kafanya.
Chama kafanya.
Sana. Yaani ni mtu ambaye anataka timu icheze, anataka timu ishinde. Ni mtu ambaye unaona uwanjani anapambana, anahangaika. Mimi nasema very good sana kwa Chama.
Sako anaweka mawili kambani. Mechi na Azam alikaa benchi hakupata nafasi ya kucheza. Sako maliza.
Unajua ni kawaida mchezaji sio kila mechi atacheza. Kuna mechi zingine mchezaji anacheza, mwingine achezi kutokana na kocha mwenyewe zai anavyopanga. Sako ni mzuri, Sako ni mtu ambaye hata kama uwanjani anapambana vizuri. Sako ni mtu ambaye mwenye uwezo mkubwa, hata leo kaonyesha kiwango kikubwa sana uwanjani. Ndio maana nasema ni mtu ambaye tumempata mchezaji sahihi. Na hiyo ukimwona mchezaji anacheza yani ushangae ni.